Karibu tena mtazamaji wetu wa FGA TV kwenye kipindi chako bomba, kipindi cha Sport Recap, kipindi ambacho kinakuangazia dondoo, tetesi na yote yaliyojiri kwenye viwanja vya kimichezo. Na kubwa zaidi leo hii tutaenda kuangazia usiku wa UEFA, kwa maana tunajua UEFA imerejea, Arsenal dhidi ya Club CP, Sport Lisbon, Real Madrid dhidi ya Bavarian, Bayern Munich. Nani anaweza akatanguliza mguu mmoja nusu fainali? Mimi sina mengi, lakini recap ina mengi. Sitakuwa peke yangu kwenye meza hii, nitakuwa na Neema Kayugwa ambaye yeye atatoa maoni yake, ni nani anamuona atatangulia ama atatanguliza mguu mmoja nusu fainali. Tuwe wote kwenye recap mwanzo hadi mwisho. Karibu sana. Ebana, mtazamaji wetu wa FGA TV, nisikuchoshe usinichoshe, nadhani tumerejea, na ukiangalia kushoto kwangu unamuona Neema Kayugwa kashajiandaa, yani kashaandaa nondo ambazo mwenyewe naamini utaondoka hapo kwenye skrini yako ukiwa moyo wako umeridhika. Kayugwa, how are you?
Abe, I'm fine.
Kunjane?
Ah ah.
Mbukwenyi? Solo wenyu. Ebana, mtazamaji wetu wa FGA TV, lazima kwanza tuenzi kinyumbani. Kayugwa, tunajua usiku wa UEFA umerejea, Arsenal dhidi ya Club CP Sport Lisbon ambao walitoka kupindua meza dhidi ya Gramit, tunajua. Barcelona, Madrid dhidi ya Bayern Munich, tunajua ni mchezo mgumu. Yapi maoni yako?
Kwangu mimi kwanza, moja ya michezo migumu na michezo mizuri ambayo inachezwa siku ya leo, kwa sababu ukiangalia timu ambazo zinacheza leo zote nazikubali.
Okay.
Sasa usitake kujua ni timu gani.
Naijua.
Timu zinazo means kwamba ipo zaidi ya moja.
Sahihi.
Lakini nikiongelea mchezo wa Arsenal pamoja na Sporting CP ambao umeiongelea, ni moja ya timu kwanza zote ni nzuri. Ukiongelea Arsenal amekuwa na wakati mzuri kwa msimu huu.
Sure.
Kuna baadhi ya makombe japokuwa kapoteza, tumeongelea FA pamoja na Carabao kashazipoteza, lakini amebakiza makombe mawili.
Yeah, Sahihi, sahihi karibu.
UEFA ambao ndo anaicheza leo, lakini pia ana I mean ligi kuu ya EPL.
Okay.
So Arsenal bado tunamweka kwenye wakati mzuri na tunamweka kwenye kwamba ni moja ya timu ambayo italeta ushindani.
Okay. Hapo hapo Kayugwa, Arsenal amepoteza michezo yake miwili ikiwemo dhidi ya Manchester City, dhidi ya Soton kwenye FA. Kuelekea mchezo huu dhidi ya Club CP Sport Lisbon ambao tunajua na wao hawako vibaya, ni miongoni mwa vilabu ambavyo ni hatari barani Ulaya. Unaiona Arsenal kufurukuta?
Kufurukuta kwa moja kwa moja, kwa maana ya kupata matokeo ya moja kwa moja Arsenal itakuwa ni ngumu, kwa sababu ukiangalia hata hii timu ambayo ataenda kucheza nayo leo, michezo tu mitano ya mwisho kashinda michezo mitatu, kafungwa mchezo mmoja, kadraw mchezo mmoja. Kwa hiyo bado ana wakati mzuri wa kushinda, lakini kwa Arsenal yeye pia kapoteza miwili, kadraw mmoja, kashinda michezo miwili. Kwa hiyo naona tayari wana kama uwiano wa michezo mitano iliyopita, Arsenal hayupo kwenye wakati mzuri. Lakini ukiangalia pia kwenye makutano yao walivyokutana, huyu kashinda mchezo miwili, wamedraw miwili, lakini Sporting CP ameshinda mchezo mmoja alivyokutana na Arsenal.
Naam. Okay.
Kwa hiyo wamekutana mara tano, Arsenal kashinda miwili, wamedraw michezo miwili na Sporting CP kashinda mchezo mmoja.
Okay.
Kwa hiyo bado unaona Arsenal yupo juu kidogo kitakwimu.
Kwa namba.
Unamuona kwa namba Arsenal yupo juu ya Sporting CP.
Okay.
Lakini tukija kwa current performance, japo kapoteza michezo mikubwa na katoka kwenye mashindano makubwa, lakini bado performance ya Arsenal tunaiona.
Okay. Yeah. Okay.
Lakini taarifa zinazokuja kwamba Bukayo Saka leo hatakuwepo.
Kwani wachezaji si wapo wengi wa Arsenal?
Ndio, lakini muangalie Bukayo ambaye bado amekuwa na impact kwenye kikosi. Umeona?
Okay, yeah,
So mi natumaini kwamba bado mi nitaona mechi ya ushindani zaidi kati ya Arsenal na Sporting CP.
Okay.
Ukiangalia zote ni timu nzuri na zote zina wachezaji wazuri.
Kwa kumalizia hapo, unamuona nani kuibuka na ushindi?
Mi nampa Arsenal kiukweli.
Kayugwa anakuambia anampa Arsenal kiukweli. Turejee kwenye mechi kubwa ambayo inakutanisha timu kubwa barani Ulaya, Bayern Munich, Real Madrid. Yapi maoni yako Kayugwa?
Moja ya game ngumu.
Okay.
Yaani ni game ngumu kwa sababu ukiangalia huyu anakimbiza Bundesliga, Bayern Munich, lakini ukija kwa Madrid anakimbiza japo anashikwa shati sana na Barcelona kwenye upande wa La Liga.
Yeah. Sure. Yeah. Hana matokeo mazuri Madrid na akatoka kupoteza mchezo uliopita.
Hana matokeo mazuri, yeah. Lakini japokuwa ukiangalia kwenye michezo mitano iliyopita Madrid kashinda michezo minne kafungwa huo mmoja ambao tunauongelea.
Naam. Okay.
Lakini kwa Bayern Munich yeye neema iliyo nzuri kashinda michezo minne ka draw mmoja, hajapoteza kwa maana. Kwa hiyo ni moja ya timu kubwa zote zinakutana, alafu ukiangalia zote zina walimu wazuri zaidi.
Okay.
Mzuri zaidi Vincent Kompany.
Okay.
Kwa maana mi amekaa na timu muda mrefu.
Sure.
Tukija kwa Madrid, japo ameingia lakini katoa matokeo ya mazuri, sio yale mazuri ambayo watu wanayahitaji, lakini bado mi simpi ile moja kwa moja kama ilivyo, kama ingekuwa kwa Xabi Alonso angekuwepo mpaka leo, kwa sababu angekuwa amekaa na timu kwa muda mrefu.
Wapo watu ambao wanasema urejeo wa Kylian Mbappe ni kama Madrid inakosa ile hali ya kujiamini, yaani kwamba wengi wanaamini kwamba akiwepo Mbappe basi Mbappe anaweza kufanya kila kitu, na hii tumeona mechi iliyopita wamepoteza, lakini Mbappe alikuwepo. Lakini tukirejea mechi ambazo Mbappe hakuwepo, tumeona Madrid wana perform, Vinicius tunamwona ana perform. Hii imekaaje kitaalamu Kayugwa?
Ukimwongelea Mbappe, binafsi yangu tumweke kwenye engo ambayo tuseme ni moja ya wachezaji wakubwa duniani.
Sure.
Kwa maana tukimtoa Messi pamoja na Ronaldo, hawa vijana wa sasa hivi wanasema generation hii Gen Z. Sio Gen Z ile ya sasa hivi, lakini japokuwa wapo kwenye age hii generation ya sasa hivi ya 2000, moja ya wachezaji wakubwa duniani Mbappe huwezi kumkosa kumtaja. Au ukiangalia hata kwa takwimu za msimu Mbappe amekuwa ni bora zaidi. Mechi 36 amefunga magoli 38, assist 6. Unaona hiyo range mushi. Kwa hiyo Mbappe amekuwa ni bora, hata akikosekana kuna muda unasema Madrid itaingiaje bila Mbappe. So lakini ni mmoja ya wachezaji ambao mimi naweza kusema kama atakuwepo na kama mwalimu akiwa anamhitaji kwenye mchezo wa leo, sio kama mimi nahisi anamhitaji kwa sababu Mbappe amekuwa ni bora, lakini Bayern nako huwezi kabisa kuacha kumtaja Olise.
Hapo hapo Bayern hutoacha kumtaja Michael Olise. Pia kuna mtu anaitwa Harry Kane ambaye msimu huu amekuwa na namba nzuri. Unamwongeleaje kiuchache Harry Kane?
Unajua moja tuseme ya watu ambao inabidi kama unahitaji kuwa ni moja ya watu ambao ni wafungaji wazuri, lakini moja ya watu ambao watakumbukwa katika kila klabu yoyote ambayo utaenda kucheza, umwangalie Harry Kane jinsi anavyocheza. Kwanza mpaka sasa hivi ndo anaongoza kwa wafungaji UEFA pale. So ni moja ya wachezaji ambao ni wazuri haswa, na ukiangalia katika kikosi chake pia amechangia kwa ukubwa wake. So leo naye pia kama atakuwepo pia, lakini pia kama ataperform vizuri, mi naona Bayern ikienda kutoa ushindani mkubwa sana mbele ya Madrid.
Tumalize utata. Bayern na Madrid, nani unampa?
Mechi naiweka kati.
Kayugwa hataki ugomvi, yani ajenda huko wala huko, anakuambia game anaweka kati. Kayugwa, kwa kumalizia, unajua sasa hivi dunia imehamia mkononi. Vitu vingi vinafanyika mkononi. Kwa mtu ambaye labda akitaka kukufollow kwenye mitandao yako ya kijamii ili muweze kushare stories za kispoti, anakupataje Kayugwa?
Mi jina langu ni lile lile Neema Kayugwa _9, unakuja pale unanikuta, tupige stori za kimichezo.
Bana, kashakwambia Kayugwa, Kayugwa _9, mkutano ukurasa wake nyumbani kwake Instagram, mpige story za sports. Mimi Captain Moshi Joakim Moshi, napatikana Instagram kwa Joakim Moshi, TikTok Joakim Moshi, hadi Facebook Joakim Moshi. Ni hayo tu, tusubirie. Je, ni Arsenal ama Club CP, Bayern ama Madrid? Ni hayo tu. Bye bye.